Ewe kijana, ya man wahabaka Allahu aqla, ewe ambaye Allah amekupa zawadi ya akili, tafakar fil hali alladhi wasalta ilayhi, ebu fikiria katika ile hali kama kijana ambayo umefika nayo kwa sasa. Hal anta radin an wad'ika wa hayatik, je, uko radhi katika sehemu uliyojiweka na maisha ambayo unayoyaishi kwa sasa? Wewe kijana, jiangalie yale maisha ambayo unayoyaishi kwa sasa, umeridhika kuwepo katika hayo maisha ya kumuasi Allah jalla fi ula? Umeridhika katika nafasi ya kumkosea Allah jalla fi ula? Tafakari vitu kama hivi. Ala ta'tabiru biulaika alladhina saqahum ad-daya'u ila mahaliki, mbona usikae na kuzingatia kwa wale ambao kwamba upotevu umewapelekea katika mambo ya kuangamia? Ni vijana wangapi juu ya kupotea kwao ndo ilikuwa ni sababu ya kuangamia leo? Vijana wangapi? Mifano ipo mingi ambayo ipo hai, vijana ambao waliopotea wakaangamizwa katika ulimwengu huu. Kwa nini usiwe na mazingatio juu ya vijana wenzako kama hao? Wa kaifa dayau mustaqbalahum, vipi waliupoteza mustakbal, maisha yao ya baadaye. Wasau ila ahlihim, na wakakosea familia zao. Wa aurathuhumul humuma wal ahzana, na wakaenda kuwaachia na kuwarithisha wazazi hao mawazo mbalimbali na huzuni mbalimbali. Mzazi yule ambaye kampoteza kijana wake, kila akikaa anasema laiti ningekuwa na kijana wangu kwa sasa, basi wallahi ningekuwa na moja mbili tatu. Lakini kwa sababu ya maisha mabovu aliyokuwa nayo, maisha ya wizi, maisha ya uzinifu, maisha ambayo ni ya ujambazi, imepelekea kupoteza maisha yake. Leo mzazi kila akikaa huwa anamtafakari yule mwanawe, engekuwepo leo mwanangu, engekuwa wapi, engenipa msaada wa kiasi gani?